He ha he.
Shagara bagara.
Hizi ni nyimbo kutoka kwa wanaharakati wanaotaka serikali ishughulikie gharama ya maisha.
We are trying to have a message, a strong message out. Stop overtaxing Kenyans. Simply.
Hiki ni kikundi cha mashirika ya kutetea haki za Wakenya chini ya mwavuli wa Okoa Uchumi. Hapa wana lengo moja tu, bunge izingatie kufanya mabadiliko kwa mswada wa fedha wa mwaka 2023.
Let's promote tax compliance alone and seal the loopholes that the 2 billion shillings of Kenyan shilling that is lost every day through corruption. That amount is enough to be able to plug some of these deficits. We don't even need to go very further by overtaxing Kenyans. We just need to plug the deficit, the loopholes, and also ensure compliance by the other sectors that are avoiding paying of these taxes.
Na iwapo mapendekezo waliotoa ya mabadiliko hayo hayatazingatiwa,
So the protest will not just be on Harambee Avenue, they will be in every constituency office of the Member of Parliament, they will be in every office of the County Commissioner, the Deputy County Commissioner, all these people who represent the office of the President. So we are occupying both the physical and digital streets beginning 5th of June.
Kati ya mapendekezo ya mswada wa fedha mwaka 2023 wanayoyataka yatupiwe jicho ni pamoja na ongezeko la ushuru kwa bidhaa ya mafuta, ongezeko la ushuru kwa bidhaa ya sukari, huduma za kutoa fedha kwenye simu, ongezeko la ushuru kwa wanaopokea mshahara wa 24,000 na makato ya hazina ya ujenzi wa nyumba na NSSF. Haya yanajiri huku muda wa kukusanya maoni kutoka kwa Wakenya kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2023 ukikamilika leo, huku bunge likitarajiwa kufanya kikao cha majadiliano kuhusu mswada huo kabla ya kusomwa kwa bajeti ya mwaka 2023 2024. Milia Kisenya, Runinga ya K24.